From verse 7.
Walipeleka mwanamke wakamwambia, Bwana Yesu, huyu tumemfumania akizini, na Musa alisema mtu kama huyu apigwe mawe mpaka afe.
And they took a woman and we told the Lord Jesus, we've caught her in the act, and Moses said, and someone like this has to be stoned.
Wewe wasemaje?
What do you say?
Yesu akanyamaza.
And Jesus kept quiet.
Wakasema, twakuuliza wewe wasemaje?
And they said, we are asking, what do you say?
Mwanamke huyu tumemfumania katika hali ya kitendo cha zinaa, wewe wasemaje?
We have caught her in the act, in adultery. What do you say?
Swala la kwamba tuliambiwa apigwe mawe mpaka afe.
That we were told that they should be stoned to death.
Yesu alipoona wamezidi kumhoji, akawaambia, yeye asiye na dhambi kati yenu na awe wa kwanza kumpiga mawe.
And Jesus, when he saw that they're still canceling him, he said, one who has no sin among us you, let them be the first to stone her.
Yesu akainama chini.
And Jesus looked down.
Tusomee kuanzia 7.
Read from verse 7.
Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena, akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianza tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke. Akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu na hatia? Akamwambia, hakuna, Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena.
So when they continued asking him, he lifted up himself and said unto them, He that is without sin among you, let him first cast a stone at her. And again he stooped down and wrote on the ground. And they which heard it, being convicted by their own conscience, went out one by one, beginning at the eldest, even unto the last. And Jesus was left alone, and the woman standing in the midst. When Jesus had lifted up himself and saw none but the woman, he said unto her, Woman, where are those thine accusers? Hath no man condemned thee? She said, No man, Lord. And Jesus said unto her, Neither do I condemn thee. Go and sin no more.
Haleluya!
Hallelujah.
Wamekuja mbele ya yeye aweze kuchukua dhambi zao, kama wewe leo ulivyokuja mbele za yeye aweze kuchukua dhambi zako.
They had come before the one who takes away the sin. Just like you has come before the one who takes away the sin.
Si mimi Rimba, Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Not I, Rimba, but the Lord Jesus. The Lord Jesus.
Hata hivi Yesu anavyozungumza, maana si mimi nizungumzaye, Mungu wa baba missionary.
Even as Jesus speaks, because it's not I speaking, the Lord God of our founder.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata moyoni mwako utasikia hukumu kabisa.
Even in your heart, you'll feel condemned.
Si ni wewe mwenye uchungu, si ni wewe mwenye dharau, si ni wewe una uchungu na mumeo, hata unawaza kumtoroka, lakini utaenda na dhambi yako.
Am I not bitter? Am I not despising? Am I not bitter with my husband? And you want to run away, but you'll go with your sin.
Kama hawa ndugu hawa, kila mmoja alishtakiwa na dhamiri yake, na wako mbele za Mwokozi aokoaye awezaye kufuta dhambi zao, angawa waseme ni mimi Bwana Yesu nimeshindwa kupiga mawe huyu mama kwa sababu mimi nami nina uchungu.
Just like these brethren. One, each and every one of them was accused with their conscience. And they were before the Lord Savior, one who can wipe away their sin. At least they say, it's I, the Lord Jesus. I can't stone this woman because I'm also bitter.
Si zinaa kweli, lakini uchungu ninao, nina mipango ya kando, naomba unitakase, ni nguvu imenishinda, lakini we Yesu una uwezo wa kunitakasa, naomba uwezo wako, nimechoka na dhambi hiyo.
It's not only adultery, but I have bitterness. I do infidelity. I want you to cleanse me. It's a strength that has overcome me. But you, Jesus, have the ability to cleanse me. I need your power. I am tired of this sin.
Lakini wakawa ni watu hawajakuwa na juhudi ya kutakasika.
But they had no diligence to be saved.
Unaweza kukaa mbele za Mungu, unahubiriwa kila siku, lakini ili ufikie kutakasika mpaka uwe na bidii, uwe na njaa, uwe na juhudi, uwe na kutaka, juhudi katika utakatifu, juhudi kutafuta Mungu.
You can't be before God and be preached to every day, but for you to be cleansed, it's until to have the diligence and hunger and diligence and want. Diligence in salvation, diligence in seeking God.
Utakaso hauji maana unakaa kanisa la utakaso, mpaka uwe na njaa na kiu ya haki, na awezaye kutushibisha ni Bwana Yesu.
Cleansing doesn't come because you stay at church that's cleansed. Have the thirst and hunger of righteousness, and the one who can satisfy is the Lord Jesus.
Hatuwezi wenyewe bila Yesu Kristo. Haleluya!
Hallelujah.
Hata ukataka bila Yesu huwezi.
Even though you want without Jesus, you can't.
Uwe na njaa alafu uamini Yesu ndiye awezeshaye, alafu muamini yeye.
Have the hunger and believe that Jesus will enable, and believe in him.
Haya, njoo sasa.
Then come.
Umeomba huwezi, umeomba hujapata, ungameni dhambi zenu.
You have prayed and you cannot be able to. You have not got. Confess your sin.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini aziungamaye kwa nia ya kukubali, kama wanakwaya walivyoimba.
And one who hides their sin will not prosper. One who repents by accepting, as the choir members sang, Isaiah All people, come we reason together.
Isaya akawaambia watu, Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu japokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji.
Even though your sin are red, they'll be white as wool.
Haleluya!
Hallelujah.
Kusemezana kuliko na toba ndani, kuliko na kutaka ndani, kuliko na kuchoka na njia za dhambi.
We reason that has repentance in you. When you want in your heart, when you are tired of sin, not reason because your loin is hard, not because your husband is not feeding your home.
Si kusemezana kwa sababu ya kiuno kinauma, si kusemezana maana mume halishi nyumba. Kusemezana, mimi ni mtu wa uchungu nyumbani mwangu, maana watafuta utakaso.
Reason because I am bitter in my home, because you are seeking salvation.
Yesu atakutakasa.
Then Jesus will cleanse you.
Yesu atakutakasa, maana mwenye uwezo wa kukutakasa ni Bwana Yesu.
Jesus will cleanse you. Because the one who has the ability is the Lord Jesus.
Hatuwezi wenyewe.
We cannot be able to do it on our.
Yesu ndiye atutiaye nguvu.
It's Jesus who strengthens.